Mapenzi ya Bwana na agano lake. The will of God and their covenant to our life. Na nataka tuangaliliwe, tusomewe, tusaidiwe kusoma, na leo tutasoma kwa sababu record ifike, sababu hatuna microphone. Warumi 12 mstari wa pili peke yake. The will of God and covenant of God upon our life. Mapenzi ya Mungu na agano la Mungu juu yetu. Na tukishajua mapenzi ya Mungu na tuyatende na agano la Mungu, basi maisha yetu lazima itaanza kuwa na matunda. Na ni vizuri kufahamu kwamba kutenda mapenzi ya Mungu kunafungulisha baraka zako automatic. Unaanza kuona mambo ikibadilika maishani mwako. Lakini kanisa la leo linapuuzwa mapenzi ya Mungu, wanaingia kwa kuomba baraka. Haleluya. Kuomba baraka kuna njia rahisi sana. Kutenda mapenzi ya Mungu, baraka inakuwa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Luka 15, kuna kijana alikuwa hapo anacomplain, akaambiwa na yote niliyo nayo ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuitisha, lakini kumbe yote yaliyoko ni yake. Kwa hivyo ukitenda mapenzi ya Mungu, yote yaliyo katika ufalme wa Mungu ni sehemu yako. So utakuwa wewe hauombi kwa hitaji, bali Mungu anatimiza mahitaji yako. Tusome Warumi 12:2. And this is the easier way for Christian to be blessed.
Romans chapter 12, verse 2, King James Version.
Yes. Ndio.
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Naomba tusome na Kiswahili.
Warumi ni 12 mstari wa pili, Biblia Takatifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. So hatua ya kwanza ya kuonesha Mungu kwamba unahitaji kubarikiwa ni kukana lifestyle ya ulimwengu. Haleluya. Ukatae tamaa ya mwili. Tamaa ya nini? Ya mwili. Ukikataa, immediately umeanza kuungana na kukaribia baraka za Mungu. Tuangalie Warumi 11:27. Njia ya kuanza kutembea kukaribia baraka za Mungu ni kukana tamaa za dunia na kuweka wakfu mwili wako. Naomba tusomewe Warumi 11:27.
Romans 11:27, King James Version. For this is my covenant unto them, when I shall take away their sins.
Hallelujah.
Warumi ni 11 mstari wake ni wa 27. Biblia Takatifu.
Ndiyo.
Na hili ndilo agano langu nao, nitakapowaondolea dhambi zao.
Haleluya. Hili ni agano. Bwana akikuondolea dhambi zako na ukae katika mapenzi yake, uchumbie kutenda mapenzi ya Mungu, wewe haustahili kuombewa baraka na mtu, sababu baraka zinaishi ndani yako, na matatizo yote ya kindoa, ya kifamilia, ya watoto, ya pesa, ya kibiashara yataanza kuondoka, sababu ile kushinda ulimwengu ukiwa ndani yako, yale mambo yalikuwa yanakulemea yanaepa, yanachomeka, yanatoroka, yanaondoka kwa maisha yako. Maisha yako Yanabaki yamefunguliwa. Sawa sawa. Lakini tuna wakati mwingi tunakataa kutenda haya, lakini tunaingia kwa maombi ya kupigana na ile ungumu, ili hali huo ungumu ni sisi tumeutengeneza. Unaona sasa? Tumetengeneza ungumu ule kwa maisha kwa sababu hatukutenda mapenzi ya Bwana. Unaona sasa? Then tunaingia kwa ombi kukemea ile ungumu, ilhali sisi ndio tunautengeneza kwa kukataa kutenda na kutembea kama mapenzi ya Mungu ilivyo. So unapata ndio umeomba, lakini maombi hayo yamefika, lakini jibu la hayo maombi ni kidogo, sababu Mungu anataka kukuonesha I'm interested with you. Lakini unapata kuna kujibiwa lakini kudogo. Lakini mtu ambaye amekubali kujiweka wakfu kwa Mungu na kuingia ndani ya nyumba ya Mungu ya kiroho na kuanza kutembea na mapenzi ya Mungu, to do the will of God, hataomba kubarikiwa, bali baraka zitaanza kuchipuka ndani yake. Akienda mahali mambo inastahili inaanza kutendeka. Nikupe example, Joseph in the book of Genesis ameingia kwa Potiphar, amefanywa mfanyakazi, a slave, si ndio? Immediately mambo ya ile familia imeanza kuchange. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema yule mwenye boma akafahamu kwamba tangu Josefu ingie kuna mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu sababu Josefu alikuwa na mwili kama sisi, alikuwa binadamu kama sisi. Kile kinafanya ndani ya Joseph kuwe na urahisi wa mambo yale yote anafanya yanasaa na yanapanuka ni sababu ametenda the will of God, na mwili wake uko dedicated, sio mwili wa tamaa. I can confirm this after kuambiwa na mke wa Potiphar alale na yeye, alirefuse na akaamua afadhali kuwekwa jela kuliko kufanya ile jambo. So mpendwa Mkristo, wakati ule unajiweka wakfu na kutenda mapenzi ya Mungu, ustahili kuomba baraka, sababu baraka ni wewe source ya baraka. Leo hii tunang'ang'ana kuzunguka kwa makanisa tukihubiriwa kubarikiwa, ili hali kubarikiwa ni kutenda mapenzi ya Mungu. Ukishatenda mapenzi ya Mungu, chochote kile unashika kinabarikiwa. Hebu tuangalie kitabu cha Genesis, tuangalie juu ya mtu anaitwa, historia ya mtu anaitwa Joseph, sababu hatuoni mahali Joseph anaomba ili aweze kubarikiwa ama ili aweze kile chochote anachotenda kiweze kukubalika, si ndio? Ni hapo 39, lakini tuangalie exactly the first ambayo anafanya kazi. Bwana aliye mkuu wake akamweka kuwa kichwa cha ile kazi, ile boma.
21.
Tuangalie hapo 21, lakini na kama tuangalie akiinuliwa 39, Genesis 39. Wacha tuangalie tu matokeo 21, Genesis 39:21. Be blessed ma'am. Tusomee ma'am.
But the Lord was with Joseph and showed his mercies and gave him favor in the sight of the keeper of the prison.
Yes. Hiyo ni ya pili sasa. Nataka tuangalie hii ya kwanza ambayo anainuliwa. 39 verse 3 inasema, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha, naangalia hapo, mambo yote mkononi mwake.
Verse 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. So unaangalia hii mstari ya 3, hapo ndio key iko. Unaona sasa? Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mkononi mwake. Umeelewa sasa? Hapo hatuoni mahali Yusufu anaomba ili mikono yake ibarikiwe. Ni kweli. Lakini leo hii tumeingia kwa injili ya kutafuta baraka. Ni very easy ya mtu kufunga 40 days ili abarikiwe na kazi. Why are we struggling if Christ died for our life? Ndiposa tuwe huru. Ni sababu hatutaki commitment za kukaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu. That's why unapata inatubidi tuende tukaombe baraka na to sacrifice for blessing when blessing is supposed to be our portion. You understand now? Especially material. Josefu hatuoni mahali ameomba. Amenunuliwa ako slave. Alipoingia kwa ile boma, yule mwenye boma akaona, kila kitu Yusufu anashika kinafanikiwa. Kila jambo Yusufu anafanya linabarikiwa. You understand now? Kwa nini leo hii wewe ni Mkristo, umelipiwa gharama Kalvari na umeoshwa, umehesabiwa haki kwa imani, mbona unafanya biashara inafungwa? Halo? Mbona kila kitu unagusa kinakauka? It means hii injili hata kama tumeipokea, hatukuipokea kwa njia ile inafaa. Are we together? Sababu ikiwa kabisa umepokea injili kwa njia ile inafaa na mambo yako yameunganishwa kwa njia ile inafaa, kila kitu unafanya lazima kionekane kikinawili. Because the meaning of salvation, it means it's not me but Christ in me. You understand now? Sio mimi naishi bali Yesu ndani yangu. Umeelewa sasa? Basi hii ukame inatoka wapi? Think about it. Inatokana na kuwa we have never dedicated ourselves as a living sacrifice. Ya kwamba sisi na Mungu kukose nafasi, I mean kukose tofauti, tuonekane kwamba tuko kitu kimoja, tuko hapa tukipresent Kristo. Sometimes tukiangaliwa inaonekana Kristo. Haleluya. Inaonekana nani? Kristo. Mambo yale yote tunafanya yatakuwa baraka. Tukiingia kwa shamba kulima, inaanza kuzaa bila fertilizer. Tukiingia kwa duka ilikuwa iuzwe, inaanza kuuzwa. Haleluya. We must see change for each and everything we deliver. Yusufu akaona kibali. Unawezekana tumekosa kibali sababu ya ukame ule tunapeleka tukienda mahali. Unaingia kwa familia, badala ya waanze kuona kuna change imekuja sababu umeingia, wanaanza kukonjeka, wanaanza kukaukiwa, so hata wanaanza kuchukia. Uangalie watu wale wote walikuwa na favor ya Mungu, pahali popote walienda hawakujipendekeza, walipendwa bila kujipendekeza. Umeelewa sasa? Walipendwa bila kujipendekeza. Maandiko inasema Esteri alipoingia mbele ya mfalme Asuero akapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Akapata nini? Kibali kuliko wanawali wote walioingia mbele ya mfalme. Akapata kibali Esteri. Na hapo ndipo wokovu wa Wayahudi ulitoka. Mbona sisi hatupati kibali? Mbona tunaenda hatupati kibali? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona tunakuwa kwa biashara hatupati kibali? Mbona tunakuwa kwa ndoa hatupati kibali?
Haleluya. How do you think? Sasa madhabahu ya nyumbani itafuata mtu ambaye hajaunganika kwa njia ile inafaa.
Mtu anafaa kujiunganisha na
Anaunganika ya kwamba wakati umeingia kwa wokovu, sio wewe tena bali Kristo. Umeelewa sasa? Na pamoja na hayo unaweza kuwa pia umefuatwa na mambo hayo, lakini kile unafanya kinaonekana kikinawiri. So you want to see sababu tukiomba Mungu ananitumia na anatenda. Unataka kusema sina vita si kwangu, sisiko, lakini ninapotenda inatendeka. So haimaanishi ya kwamba vita za kinyumbani kwamba ndizo zitakublock mambo yako ikuwe iendelee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama vita vya kikwako, sababu maandiko inasema vita ni vya nani? Ni vyake Bwana. Kwa hivyo Bwana, the value of salvation, Mungu anaishi kwako kufanya nini? Ama Yesu ako ndani yako kufanya nini? Kukupigania. Kwa hivyo kama ako kukupigania inamaanisha kuna vita. Unaona sasa? Kama yeye anakusema niko maishani mwako kukupigania, inamaanisha kuna vita, na hata yeye anajua kuna vita kinyume chako. Lakini Yusufu hakuwa na vita, alikuwa nazo. Si hata tunaona sasa huyu mama anamcreatia vita ingine ya kumweka jela. Lakini pia alipofika jela, angalia tena hapo chini, tusomee hapo Danieli, alipofika jela pia akipata kibali, mambo ikaonekana yako sawa mkononi mwake. Haleluya. Unajua kuna mtu anaweza ajiri kwa duka yako iishi. Hale, na ni muono. Ameokoka na ukimwajiri duka iishi. Tusomee hapo Danieli. Hapo hapo 39. Utaona alipofika gerezani akapata kibali. Haleluya. Kuna vita na kuna kufanikiwa bado, ikiwa uliunganika na Yesu na Yesu yuko ndani yako. Leo tumebadilisha injili ikakuwa njoo ubarikiwe. Lakini yule anabarikiwa hajaambiwa wacha tamaa za dunia. Unaelewa sasa? Unaenda kutafuta baraka na hata unabeba pesa zako ufanye sadaka na sio vibaya, lakini wewe mwenyewe hata unajua hayuko willing kukaa kama mapenzi ya Mungu, lakini unataka baraka za ikiwa tu kama sahihi nchi yetu iko na kampeni ya siasa, kama wewe si mwanachama wa hiyo kampeni inafanywa, au watakusupport kwa hiyo kampeni. Na sasa tunataka baraka za Mungu, lakini hatutaki commitment za Mungu. Umeipata?
21.
39:21. Sasa amefika gerezani. Haijalishi watakutupa madevosi, watakutupa wapi, huko wanakutupa unapata kibali. Wakikufukuza Nairobi, wakikutuma Mombasa unapata kibali. Wakikufukuza, wakikupeleka wapi, kunaanza kunawiri. So kila mahali unaenda unapata kibali. Lakini leo hii tunashughulika na kile maadui wanafanya badala ya kushughulika na kile Mungu anafanya ndani yetu. Umeelewa sasa? Ehe. Akafika gerezani.
21:39 Mwanzo inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Ehe. Wa gereza. Haleluya. Kaa chini. Can you imagine? Sasa hapa unataka tuargue kwamba umetolewa nyumba, umetupwa nje. Instead ya kuandika testimony na lakini alipotolewa vitu nje, akapata kibali, akachukuliwa na mtu akapewa maisonette, aishingi hapo. Mbona hizi kibali hazionekani kwetu? Ni sababu hatujawahi dedicate miili yetu kama vile Warumi 1:12:1 inasema. Tuko ndani ya wokovu lakini tuko kwa maisha ya dunia. That's why inatubidi tugharamike kwenda kuhubiriwa pokea baraka. Hii baraka inachochewa kupokea kwa nini? Na ni sehemu yetu. Ni nani anachochea baraka kwa mikono ya Yusufu? Ama ni nani anachochea baraka kwa mikono ya Ibrahimu? Ni nani anachochea baraka kwa mikono ya Yakobo? Sababu maandiko inasema Yakobo alipoanza kufuga kondoo za Labani zikaanza kusaana na kuongezeka. Labani akaelewa kwamba ameanza kubarikika kwa sababu ya Yakobo. Haleluya.
Wewe huwezi enda mahali pabadilike. Those are the questions we need to ask ourselves. Ni kwa nini tunahubiriwa kubarikiwa? Kwani kubarikiwa ni sehemu tofauti na salvation? Na sisemi ni vibaya, lakini kwa nini inabidi tuchochee kubarikiwa? Ni sababu hatujatenda mapenzi ya Mungu. Tukitenda mapenzi ya Mungu, baraka ni sehemu yetu na kila kitu tunashika kinanawiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dada, unakutana na mlevi, anakukatia kukuoa, akikuoa anaacha ulevi, anavaa suti na tai, ana change na hata anaokoka, sababu amekanyanga the blessed land. Lazima imsarishe kubarikiwa. Umeelewa sasa? Today our hands, mikono yetu haibadilishi mambo. Kwa nini? We don't have God in our body, in our spirit. We have just the testimony of Christ Jesus. Na hapa ndipo kanisa halitaki kujukumika, na hii ndiyo makosa, sababu kanisa itakapokubali kujukumika, hatutahubiriwa baraka, sababu sisi ndiyo source of blessings. You understand now?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ina uwezekano hii kupungukiwa kwote kunatokana na ukame tulio nayo moyoni, kutokubali Mungu. Accept God in your spirit, your mind, your conscience, your body. Dedicate your body as a living sacrifice. It's the will of God. Romans chapter 12 verse 1. It is the best offering. So watu wale wanaenda kutafuta Mungu hawajatoa hiyo the best offering. Milioni ya ukahaba, ni ya ulevi, ni ya masengenyo, ni ya chuki, ni ya vitina, eh? Wanapiga vita vya kimwili vile tu kawaida kama wakati watu hawajaokoka. Then sababu ya ile kukaukiwa, sababu ya ile mambo wamefanya, sasa wanateka masikio, wasikie ni mhubiri gani ako powerful, ana baraka. Wanaenda huko kutafuta baraka. When blessing is supposed to be in our spiritual realm or is in our life. If you are a true Christian, you don't need somebody to preach for you blessing. You need to stand and show people the color of blessing because you yourself, you are a blessing. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu atukuke.
Amen.
Ni vizuri nikiwa baba yako wa kiroho ni proclaim blessing kwako, but ni proclaim blessing kwako ukiwa uko connected, well connected, ya kwamba kile nimesema lazima kitatendeka. You know, hata hapa kanisani kuna watu si struggle kuwaombea, na nena tu neno na inatendeka, lakini kuna mtu lazima niekelee mikono na miguu. No wonder uliona ile video ya ule pastor wa Nigeria amekanyanga tumbo, sababu hii tumbo ni ya shetani, lakini ulimi ni wa Yesu, anashirikianga Yesu. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, tuokoke indeed, tuokoke cha ukweli. Wakati umeokoka ni kama ndoa. Kwa mfano, ukifanya ndoa na mtu Nabii Masi, wakati uliolewa na Baba Mwangi, uliendelea kuchati na majamaa, ulikata hizo laini na hata hizo nyumba hizo namba ukablock,
Change line.
ukachi basi. Sikia sasa, aka change line sababu hataki aonekane tena. Wanapopiga wanasikia mteja unayeteja ni mteja, sababu alipata mwenyewe. That is true. Na hiyo ni kuonesha Mercy Nabii alikuwa serious in marriage. Lakini mbona leo tunampokea Yesu kwa maisha yetu, then tunaendelea kuishi kwa tamaa za mwili? Itakuwaje neema kwa mikono yetu? Ndiyo, Mungu anataka kutubariki na Mungu amenena baraka juu ya urithi wake. Itakuwaje hizo baraka tutawahi siona namna gani? Si ndio hapo unaenda unafungua biashara inakauka, na hapo neiba yako kuna mtu hajaokoka, biashara yake inaendelea, sababu anaendeanga nguvu kwa Karimandura.
Romans.
Ni Karimanzira.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kuonesha watu kwamba Mungu yuko aje. Tutaonesha watu kwamba Yesu ako alive namna gani. Kama sisi mambo yetu inasimika na ya watu wa dunia inanawiri, sababu tuliokoka, lakini Yesu ni kwa ulimi, hayuko kwa miili yetu. Hatujakata kauli kabisa. Receive Jesus indeed, na maisha ya kung'ang'ana utaacha. Atapigana vita vyako. Kila madhabahu itainuka kinyume chako, atapigana naye. Receive Jesus indeed, na maisha yako itaokolewa. Wakristo popote mlipo, wacheni kuwa pretenders in salvation, but be indeed in salvation. Na utaona vita vyako Yesu akikupigania, na utaona vitu vyote unavyovishika kwa mikono yako vikinawiri na vikibarikiwa. Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Waibrania mlango wa 10 mstari wa 15 na 16. Waibrania 10, 15 and 16, please.
Hebrews chapter 10, verse 15 and 16, King James Version. Whereof the Holy Ghost also is a witness to us, for after that he had said before. 16. This is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord.
I love that.
I will put my laws into their hearts, and their minds will I write them.
Hallelujah. Somewa na Kiswahili.
Waibrania ni 10 mstari wake ni wa 15 na 16, Biblia Takatifu.
Ndio.
Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema 16, hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Ndio. Hallelujah. Sasa unaona, mwanzo huyu Roho ambaye anashuhudia ndiye kanisa la leo wengi hawamtaki, sababu hawataki kumilikiwa na nguvu za Mungu. And that's why mtaendelea kusumbuka hapa na pale, mkidanganyika, mkiambiwa njoo ubarikiwe. Utabarikiwa haji na wewe mwenyewe hauna nafasi na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha baraka ndani yako, sababu Roho Mtakatifu analete mambo yako ya mbinguni ndani yako, yanaanza kuishi ndani yako. Kwa hivyo wakati umejazwa Roho Mtakatifu, umebadilishwa, umetolewa kwa kisasi cha laana, umeingizwa kwa kisasi cha baraka za Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu analeta connection ya mbingu na wewe ili kuwekwa na breakthrough. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alionekana katika function za Yusufu aliposimama mbele ya Farao akatafsiri ile ndoto. Farao alisema, tumtoe mtu wapi kama huyu mwenye roho ya Mungu aliye juu? Ni nani mwenye hekima kama yeye? Kwa hivyo roho wa Mungu aliye juu alikuwa anaishi juu ya Yusufu, na ndio Yusufu anaenda anapata kibali na anakuwa mdogo wa rais wa Egypt those days. Hii kukaukiwa kwako, ukienda kila mahali unakaukiwa. Unatoka Kenya unaenda nchi nyingine unakaukiwa. So inabaki tuombee, niombee, nikumbukeni kwa maombi. You see? Kwa nini? Hujawahi kubali kuwa fully connected with the grace that is under will of God. Mungu ana mpango mwema na sisi. Angalia mstari wa huyo wa 16 vile inasema. 16 inasema hivi. Hili ni agano. Hili ni agano. Limeaganiwa la kina nani? Ni agano letu. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. So Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ufalme wa Mungu wote uko ndani yako, na hakuna kupungukiwa. Hakuna nini? Kupungukiwa. Tuangalie kitabu cha Isaia 27:9. Hallelujah. The will of God in our life. Mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. Ndio.
Isaiah chapter 27, verse 9, King James Version.
Ndio.
By this therefore shall the iniquity of Jacob be purged, and this is all the fruit to take away his sin. When he maketh all the stones of the altar as chalkstones that are beaten in sunder, the groves and images shall not stand up.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Somewa Kiswahili.
Isaya ni 27 mstari wa 9, Biblia Takatifu. Basi uovu wa Yakobo utatakaswa hivyo, na hayo ndivyo matunda yote ya kumwondolea dhambi yake, afanyapo mawe yote ya madhabahu kuwa kama mawe ya chokaa yaliyopondwa, na ama hata mashera na sanamu za jua havitasimama tena.
Hallelujah. Unajua Isaia anaelekeza mambo ya kile ambacho Yesu Kristo ataleta na mabadiliko gani ambayo Yesu Kristo atayaleta na ni msaada gani ambaye Yesu ataleta. Basi uovu wa Yakobo utatakaswa hivyo, na hayo ndiyo matunda yote ya kumuondolea dhambi yake, afanyapo mawe yote ya madhabahu kuwa kama mawe ya chokaa yaliyopondwa, hata mashera na sanamu za jua havitasimama tena. So hapa Isaia ana prophesy about the altar that Jesus Christ analeta. Na sasa sisi tumesaliwa in Christ season, in salvation time. So sisi ndio tunastahili tuoneshane hii agano ikitenda kazi kwetu, sababu maashera na madhabahu zote za giza zilizokuwa zinafanywa before Christ right now hazina nguvu. Utaona mtu hapa akisikia unajua fulani ako connected na Illuminati, anaanza kumuogopa. You don't understand the power you own in Christ. Ama unasikia unabii unatolewa leo, kutakuja agent kanisani ka Illuminati. Unaona sasa, tuombeni, tuombeni. Sasa si kuna agano. Hizo madhabahu za Asera na majibu na nini, hizo vitu hazitaweza kuwa na nguvu wakati ule ukombozi wa Yesu umesimama. Haleluya. Today wokovu wa Yesu umeshasimama na ukombozi wa Yesu. Kwa nini uogope hizi vitu? Ni kwa sababu hujawahi kuwa dedicated fully in salvation. Unajua kuna mtu wokovu wake huwezi muokoa kwa mikono ya mchawi. In another way I want to tell you, hujawahi okoka. Ikiwa mchawi anaweza kimbizana na wewe leo, hujaokoka. Mchawi anastahili akikimbizana na wewe asikie uzito wa Yesu ndani yako. Asikie nini? Uzito wa Yesu ndani yako. Inastahili mkikutana na Illuminati, akitupa namba yake asikie uzito wa Yesu ndani yako. Haleluya. Lakini leo sababu tumekataa kweli na tumekataa nguvu za Bwana ambazo zinaangamiza hizo nguvu za giza, tunakuwa so weak. Haleluya.
Amen.
Na tunakuwa tunahofia. Siku ingine hapa nikauliza, ukifungua dirisha usiku nasikianga wachawi wanazungukanga nje wakiwa hawana nguo, na uone mchawi anazunguka nje akikuroga, Ana nguo. Mtafanya nini? Wacha nirudie niulize, utafanya nini? Dorcas, utafanya nini?
Nitalala tu, nitaachana na yeye.
Utaachana na Dorcas. Na Mwikali utafanya nini?
Nitaomba.
Utaomba. Na Wamboi utafanya nini?
Nitaanza kuomba.
Utaanza kuomba. Samuel utafanya nini?
Nitaomba tu. Nitaomba.
Utaomba. Sasa wewe unaomba na mchawi yako nje akiroga. Wacha tusikie Robert, utafanya nini? Na unamuona ndio yule nje.
Utafunga na nilale.
Eh?
Funga na nilale.
Mungu utafunga na ulale.
Utafunga na nilale.
Haleluya. John, utafanya nini? Na unaona mchawi pale nje.
Tashukuru.
Ati utashukuru. Ala? Hamuko na vitimbi. Huyu atashukuru. Haleluya. Godfrey, utafanya nini?
Hata mimi nitashukuru.
Kwa nini?
Haleluya.
Nimeona.
Kuna ule dada aliokoka jana. Anaitwa Karo.
Sawa.
Ann. Ann, utafanya nini?
Nitaachana na yeye kwa sababu Mungu ako na mimi.
Utaachana naye kwa sababu Mungu ako na wewe.
Mungu ako na mimi.
I love that answer. Na unajua Ann aliokoka jana. Kwa hivyo Ann amejua Mungu ako na yeye. Sometimes ukiangalia mchawi pale nje anafanya vitu vizuri, utasema shetani ashindwe. Kwanza wako hiyo ndio unaona wako hiyo. Ukiona. Mwingine atasema fire! Hallelujah. Unajua Wakristo especially wa kiroho wana vituko sana. Wakristo especially wa kiroho wana vituko sana because hawataki kuelewa maandiko vile inasema. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema vita ni vya nani? Vyake Bwana. Sawa sawa. Na wewe kama wewe sio wewe unaishi bali ni Kristo. Kwa hivyo wale watu wamesema nitalala, hata kama walisema tu hivyo, sijui kama wanaweza quote maandiko. Lakini unajua wamekuwa darasani. Ni sawa wale watalala, ni sawa wale wataomba. Unaweza omba ombi tuseme Bwana Mungu, hiyo ni kazi yako na ulale. Haleluya. Lakini kuna mmoja anatuambia yeye atafunga milango na alale. Haleluya. Haleluya. Swali ni Mungu amekubali uone kwa nini? Ndio uelewe na kupigania. Kwa hivyo utamwambia Bwana ni asante sababu najua umetake care for my life. Bwana Yesu apewe sifa. Kama saa hii tukisema watu watoe ushuhuda, unajua kuna watu wote sisi tumepiganiwa usiku wa leo, lakini hatujui. Maybe kuna mtu hapa hakuwa akeshe aone leo na Mungu amempigania leo hii. Maybe kuna mwingine kwake usiku wa leo, maybe malaika milioni 1 walitumwa kumrescue na hana habari. Lakini ukiona Mungu anaruhusu ujue kitu, anataka testimony. Sasa ukiona Mungu anaruhusu ugonjeke na uombewe upone, anataka testimony. Hakuna kitu kingine Mungu anataka kwetu. Mnaponiona hivi, Mungu amenitendea, ameniponya. Alipokutana na ule mama Msamaria, mama Msamaria akapeleka testimony. You understand now? So the true salvation ni faida kwako. Wokovu wa kweli ni faida kwa muumini. Kwa hivyo tuache kuweka mzaha kwa wokovu. Mtu ambaye ameokoka kwa kupitia mlango wa kweli na akadedicate mwili wake na akapigana na tamaa za mwili, sababu kupigana na tamaa za mwili ndio kushinda dunia. Hakika popote uendapo utapata kibali bila kuombewa. Popote uendapo utapata kibali. Unajua hata najuanga mtu ambaye ako kwa Mungu. Wakati ule mtu, unajua mimi kwa usiku mmoja naweza pigiwa watu kama 7, 8. Niombee pastor, niko kwa shida hii. Na mchana over the day napigiwa simu nyingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu akinipigia simu nikiomba nasikia ugumu. Na sometimes nikikuwa na kuombea kwa simu usikie nimeanza kutubu, jua wewe ni ukame. Na kuna mtu atanipigia simu nimwambie amuka utembee kwa jina la Yesu, umefunguliwa. Because yeye ako kwa randa ya Mungu. Haleluya.
Ukitembea na Mungu unarahisisha. Na hii inaweza iconfirm in the first Samuel. First Samuel chapter 3 inasema, na yule mama Ana akawa amekauka pale akiomba, na Eli mtumishi wa Mungu alipokuja akaona ni kama kwamba ako mlevi. Naye Ana akamwambia, sio ulevi, mjakasi wako hajalewa, lakini ni uchungu ulio moyo. Unaona Eli kama alimwombea, alimwambia nini? Enda na Bwana Mungu wa Israeli akutendee. Kwa sababu Ana alikuwa ameshafagia highway na amejiunganisha na Mungu, wakati neno la mtumishi lilitoka akapokea. Leo hii kuna mtu anataka neno moja inenwe na apokee, lakini hayuko kwa laini ya Mungu. Wale wanaunganishwa ni wale wako kwa laini ya Mungu. Before I tell you receive, you need to stand. Who are you in the Lord? Who are you in the Lord? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kukuambia kwamba ni muhimu sana kukaa kama mapenzi ya Mungu iliko. Tukimalizia tuangalie kitabu cha mwisho, 1 John chapter 2 verse 15 and 16. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Father.
1 John chapter 2, verse 15 and 16, King James Version.
Ndio.
Love not the world, neither the things that are in the world.
Ehe.
If any man love the world, the love of the Father is not in him. 16. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world.
Haleluya. Tusomee na Kiswahili. Na hiyo ushike sana.
Waraka ni wa kwanza wa Yohane 2:15 na 16, Biblia Takatifu. Msiipende dunia
Msiipende dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndiyo.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ndiyo.
16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Ndiyo. Havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hivyo ukianza kuambia mtu ambaye anapenda dunia receive, unaharibu mate yako bure, hata akiwekelea sadaka. That's why kuna watu wengi wamewekelea sadaka alafu wanaanza kusema baadaye, hata niliinua sadaka na sikutendewa, lakini amependa dunia. Sasa kwani pastor na vitu vyake anapeana? Si anakuunganisha na ya Mungu? Na kasa kama wewe si memba wa huyo Mungu, hata pastor akuunganishe, utapata? Think about it. Na hapo sasa ndipo utaanza kuclaim kwamba pastor wangu ama pastor ule aliniombea hakuniombea kwa Mungu ama hana nguvu za Mungu. You think that pastor sababu ako na nguvu za Mungu unaweza kupokea hata kama uko mchafu? Hello? How do you think? Kwa mfano, mimi si ni pastor wako? Ni wangapi wananipenda? Haleluya. Tuasimu Wambui, mama yako anagawa mali yake na baba yako, si ndio? Useme na nina pastor wangu nampenda sana, wacha nikuje naye kwa hii familia yetu agawiwe kakitu. Itawezekana Wambui?
But
Kwa nini?
you are not the part of the family.
Can you imagine hata nikiwa pastor wa familia yako yote na hata baba yako ameona, maybe hata nimemwekelea mkono vitu ikafanyika, na mama yako ameona, na watoto wenu wote wameona, mnapokwenda kwa mkutano wa kugawana mali hamtaniita. Hiyo sasa ni binadamu. Na sasa kwa nini mnataka baraka za Mungu na hamtaki kukaa kama yeye? Mtu akipenda ulimwengu, kumpenda Mungu Baba hakuko ndani yake. Kama bado unaambatana na tamaa za mwili na tamaa za mwili ziko ndani yako, Basi wacha kushinda ukiwekelea sadaka ya ili ubarikiwe. Hiyo sadaka nitakula na nikishiba, na wewe pia utawaipata njaa. Lakini kile unaomba utabaki bado unakiomba. Ni vizuri sadaka ya kwanza iwe ni mwili wako na roho yako. Saa hiyo sasa kuja na sadaka. I proclaim blessing to your life. Receive in Jesus name. In fact hata sihitaji kushinda niking'ang'ana. Eli alimwambia Ana, very simple. Tusomee hapo ndani. Eli alimwambia Ana, enda na Bwana Mungu wa Israeli akujalie haja zako. Wow, why? Because Anna is fully connected. Today nimesimama hapa, kuna watu walio connected ambao watabadilishiwa maisha leo. As I speak blessing over their life, Mungu ashaweka muhuri kwamba watapokea, sababu wako mbele za Mungu. Lakini sio kila mmoja. Leo hii hata watu wataki kuokoka. Nimekuwa hapa na watu wanakuja, pastor, nataka uniombee. Unataka kuokoka? Hapana, nataka kwanza uniombee nipate kazi. Ye anatafuta kazi kwa Mungu, kwa kanisa, kwa maombi, lakini hataki wokovu. Inasemaje? Nataka tuangalie hapo.
Ni Samueli wa kwanza 1:17.
1:17. Nilikuwa nimekosea kusema 3. 1:17.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani,
Enenda kwa amani,
na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemuomba. Unasikia Eli alimwekelea mikono? Eh? Na si leo umekuja nikuwekelea mkono. Ni wangapi wanataka kuwekelewa mkono? Haleluya. Ndio uende upate biashara kubwa. Eh? Kama uko mgonjwa nitaweka mkono. Sababu Biblia inasema tuweke mkono kwa wagonjwa na wapokee uponyaji. Hata Yesu alifanya. Sawa sawa. Lakini wewe unataka kuolewa, kuja uwekelewe mkono upate ndoa. Eh? Ndoa ni mambo na kupata kibali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona, ukipata kibali unahitaji kutafuta mume, hata unahitaji kuchacha. Unahitaji kutembea na kibali cha Mungu. Kuunganisha na mtu ambaye, hiyo msichana ni mrembo kuliko wale wote niliona dunia. Sasa hiyo hata uko na watoto 4 na wewe anaona msichana mrembo kuliko wote ashaiona dunia. Na kutoka hapa anakukatia na kuambia mimi nataka kubadilisha maisha yako. Aje, nataka kukutoa matopeni uishi pahali unaishi. Haleluya.
Amen.
Hiyo inaitwa kupata kibali, kuona kibali. Leo hii Wakristo wanadanganyika sababu hataki kupata kibali mbele za Bwana. Kibali mbele za Bwana, dedicate your body. Allow Holy Spirit to dwell in you. Sio kukuja kwa muda, haishi na wewe. Sababu maandiko inasema in the book of John 14:26, huyo Roho, huyo msaidizi atakapokuja ndani yenu atawafundisha na atawakumbusha. Nataka kuambia mtu aliye na Roho wa Mungu hupata kibali. Haleluya. Na kwa hivyo tukitembea kwa njia ile inafaa ndani ya Mungu, hata ndoa tutapata bila kuombewa. Ndegwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujui kuna watu hawaku struggle kuolewa. Unajua kuna ndoa za baraka. Mtu alikuwa akitembea hivi ama alikuwa stage, gari ikakuja ikasimama. Ambia please. Akapewa lift na aka exchange namba. Kutokana na hiyo siku, siku hiyo nyingine atakuwa ndoa. Aya. Ama mnataka testimony kama hizo? Kuna ndoa za baraka ambazo mtu haku struggle, lakini kuna ndoa ambayo ilibidi we mwenye ndoa adanganye kinyume cha ule yako kwa mapenzi hiyo, ndio achukiwe, ndio yeye apende. Siko. Aya. Kwanza ukisikia mtu anakuambia naomba pastor uniwekelee mikono nikaolewe. Ni vizuri, nitakuombea. Mimi ni baba yako na mimi hata nataka kuona ukiishi vizuri, nataka kuona ukiolewa. Haleluya. Lakini jua kuna area ambayo uchezi kama wewe. Area ya kutembea na Mungu. Mtu akitembea na Mungu anapata kibali na mahitaji yake yote yanakuwa shorted. Anapata majibu. Anapata majibu. Kwa hivyo chanzo Cha kile unatafuta ni Mungu. In the beginning, God. Be related with God. Love your God. Chukia ulimwengu, chukia dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chukia nini? Dunia. Chukia dunia na Bwana Mungu atakubariki na atakutenda mema. Haleluya.
Amen.
Biblia imesema anayependa ulimwengu kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kuna watu wanakaa vizuri, time ya ndoa ikifika ataunganika, na sio ndoa ya mchezo, ataunganishwa na ndoa kali noma, ndoa nzuri ya baraka. Kuna mtu atafika wakati amemaliza shule, anaingia kutafuta kazi, kazi inamtafuta, anaitiwa kazi na ni kazi nzuri ya heshima. Kwa nini? It is well connected with kingdom. The gospel, meaning of gospel, it is to connect people with the kingdom. The meaning of gospel is not to proclaim blessing in your life. And that's why today there is a market in the church. Come and receive your blessings. When you are supposed to teach and connect people with the kingdom, then kingdom release blessing to the people of the Lord. This is how it's supposed to be. Hello? Why are we struggling to be blessed? Why are we struggling to receive? Why are we struggling to get what is supposed to, is belongs to us? If God is your father, all the world belongs to your father, it belongs to you. Hallelujah. Unajua sasa mke wangu sababu baba yao ako na shamba. Ako na shamba.